Ya neno ya series, kichwa chake kikiwa ni kujenga tabia za kiungu, building God's habits, kujenga tabia za kiungu, kujenga tabia za kiungu. So tuko part 2 ya kujenga tabia za kiungu. Tuliangalia last time ama wakati uliopita, tukaangalia mambo kadhaa kwamba tulikuwa tunaweka tu msingi. So tunaendelea kuangalia namna ambavyo tunavyoweza kujenga tabia za kiungu. Tunajengaje tabia za kiungu? Tunafanya yani ni juhudi gani tuko nazo katika kujenga tabia za kiungu? So na tukaangalia mambo kadhaa na tukafika mahali tukaona, tukasoma ile Ezekieli 36 kuanzia 26 hadi 27. Hiyo siku tukaona kwamba anasema I will put my spirit in you. Unakumbuka hilo tukisema kwamba, alafu kiendelea akasema and I will cause them. So tukaona tukaangalia mambo kadhaa katika maneno ya asili, tukaona ni mfano neno ile kutia I will put, tukaona ni neno la Kiebrania nadhan ambalo linamaanisha ama lilikuwa linamaanisha kukiweka kitu pahali pake. I will put, kukiweka kitu pahali pake, yani to fix, you fix something in its place, to fix something properly in its place. Na tukaangalia pia ile neno cause, ile kuwaendesha, na tukaona ni neno la Kiebrania asha ambalo lilikuwa linamaanisha kukifanya kitu kiweze kuwa na ufanisi. So hayo yote tuliangalia na tukaangalia. So tukaona mtembeo wa muamini muda uliopita ama wakati uliopita tuliona mtembeo wa muamini umekwisha kutengenezwa ndani yake. Yeye amekwisha tengenezewa. Yaani tukasema kuna nguvu, kuna neema, kuna uwezo na kuna utendaji ndani yake. Haleluya. So leo pia tutaendelea kidogo. Na tukasema Mungu ndiye anayetenda kazi ndani yetu. Kutenda kwetu na kutembea kwetu pia tukaona ni yeye anaye cause, anayefanya. Haleluya. So leo tunaendelea, tutaanza na Wafilipi 2:5 hadi 11. Mtu anaweza nisomea? Niko na Biblia ya Kizungu hapa, but I will read Wafilipi 2, tuanze hapo. Kujenga tabia za kiungu. Part 2. Wafilipi 2 kuanzia 5 mpaka 11.
Wafilipi 2 kuanzia 5 mpaka
11.
Iweni na nia hiyo hiyo iliyo sorry, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Wa Mungu, utukufu wa Mungu Baba. So hapa tunaona Paulo alizungumzia, tumeanza, alikuwa anazungumzia conduct au mwenendo wa muamini. Hapa sasa Paulo ukiangalia ile katika muktadha hiyo wa Filipi hapo alikuwa anazungumzia conduct ambayo ni mwenendo wa muamini. So anaongelea ule unyenyekevu ama humility aliyokuwa nayo Kristo. So ndiye anasema iweni na ile nia, ile ile nia iliyokuwa na Kristo. So anaongelea unyenyekevu ama humility aliyokuwa nao ama uliokuwa ndani ya Kristo.
Anasema kwamba hiyo nia ya Kristo, yaani ule unyenyekevu. Anazungumzia, anasema ile nia. Anasema ile nia ya Kristo ama ile nia ya Kristo ambao ni ule unyenyekevu aliokuwa nao Kristo, tukue nao pia. Na pia unaangalia anasema kuna maneno anazungumza hapa ukisoma 12 mstari hapo, nataka tuangalie 12 ya hiyo Wafilipi. Hapo sasa ndio tunaanza sasa rasmi. Lakini tulikuwa nataka tuangalie hiyo Wafilipi, ukumbuke kwamba anaongelea conduct ya muamini. 12 ya Wafilipi hiyo anasema hivi.
Anasema, basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka.
Hapo sasa nataka tuwe makini. Utimizeni wokovu wenu kwa kuogopa na kutetemeka. Sasa hapo ndio kuna kisungumkuti. Hapo ndio kuna janga kubwa. Anasema utimizeni wokovu wenu kwa kuogopa na kutetemeka. So ile neno utimizeni, hapa ndio kuna shida. Hapa ndio kuna kisungumkuti. Watu wengi wanalichukulia ama wanachukulia ile neno kwamba kama ni kutimiza wokovu. Watu wengi wanapozimia utimizeni wokovu wenu kwa kuogopa na kutetemeka, wanafikiria kwamba wokovu haujakamilika, so unahitaji utimize. Hapo ndio kuna shida. Nataka ukue makini sana hapa. Wanafikiria ni kana kwamba kuna kazi ambayo wanafaa wafanyie wokovu. Yaani wanafikiria ni kama wokovu haujakamilika, ni kama wokovu haujafikia kiwango ambacho kinafaa. So wanafikiria wewe ndio una jukumu la kutimiza kazi ya wokovu. Haleluya. Lakini wewe huwezi kutimiza kazi ya wokovu. Hapo sema utimizeni wokovu wenu. Acha tusome kwa King James. Acha nisome kwa King James hiyo neno na hiyo 12 ya Filipi 2. Sema, wherefore my beloved, as you have always obeyed, not as in my presence only, but now much more in my absence, work out your own salvation with fear and trembling, with fear and trembling. So ukiangalia hapo hajasema work for. Ukisoma vizuri hajasema work for, amesema work out.
Yes. What? Yes.
Fanyia kazi.
Yes.
Si kama unaelewa? Tunasema hapo tukue makini hapo kidogo. Maana hapo ndio watu wengi hata leo hii ndio wanadharau kazi ya wokovu kwamba haijakuwa kamilifu, kwa sababu wanaona work out for your salvation with fear and trembling. So hajasema work for your salvation. Amesema work out for your salvation, yaani fanyia kazi wokovu wako. So work out ni neno lile la Kigiriki katengrazeste. Hey. Work out ni neno limetokana na neno la Kigiriki. Tunaangalia maneno ya asili tujue alikuwa na ni muhimu sana. Anasema work out. Work out ni neno la Kigiriki ama linatokana na neno la Kigiriki katengrazeste. Nita spell katengrazeste. K A T K A T E R G A Z E S T E.
Umesoma wapi? Inafaa iwe
Katangasomai.
hivyo.
Katangasomai. K A T E R G A S O M A I.
Send.
Send. Nimesema send.
Unasema S.
Nimesema send.
Unasema S.
K A T E R G A Z E Z O M A I.
Yes. O. A A I.
Katangasomai. Katangasomai. K A T E R G A Z O M A I. Hiyo ndio neno work out. Work out ni hilo neno la Kigiriki katangasomai.
4.
So hiyo ndio anasema work out for. Hiyo ndio hiyo kifungu hicho cha hiyo maneno ni hiyo neno la Kigiriki. Sio utimize kwamba kuna kitu unaongezea. Hapana, work out ni work out. Hilo neno katangasomai ina maana Unazalisha kitu katika kile kinacho ama kinachofanya kazi ama kinafanya kazi. Hilo neno work out for ama work out. Hiyo neno work out ambayo ni tumeona ni neno la Kigiriki katangasomai, ni neno lina maana ya kuzalisha, yani unazalisha kitu katika kile kinafanya kazi. Unazalisha kitu, yani kuzalisha kitu katika kile kinafanya kazi. Yani you produce something from what is working. You produce something from what is working. Unazalisha kitu katika kile ambacho kinafanya kazi. You produce something from what is working. So ni mfano, acha tupeane mfano. Kuna mashini labda inafanya kazi. So unazalisha kitu kutokana na utendaji wa ile mashini. Si kama una get kitu. Hiyo ndio inamaanisha. Yaani you produce something from what is working. Hiyo mfano sasa kuna mashini inafanya kazi, then katika utendaji wa ile mashini unazalisha kitu ndani ya ule utendaji wa ile mashini. Sio kwamba si wewe unafanya yani kuna kitu ndio kina work, then kupitia kile kitu kinafanya kazi, wewe unazalisha kitu. You produce something from what is working. Si kama tuna get. Hiyo ndio hilo neno work out. Ama to operate with what is already working. Pia inaweza kumaanisha, ama inamaanisha to operate with what is already working. Unatenda kwa kile ambacho tayari kinatenda. You operate with what is already working. Unatenda kwa kile ambacho tayari kinatenda. So kuzalisha katika kitendo ambacho kina ufanisi ni kuzalisha katika kitendo. Pia unaweza inamaanisha kuzalisha katika kitendo ambacho kina ufanisi. To produce from an effective action. To produce from an effective action. Hiyo ndio inamaanisha work out. Ile work out ni to produce from an effective action. Yaani unazalisha katika kitendo ambacho kina ufanisi. Ehe. So ndio maana lile neno ama ndio maana neno lile kwa kuhofu. Unaona ile kuhofu na kutetemeka, fear with and trembling, linakuja baadaye, linaonekana baadaye. So kuonekana ni matokeo. Linaonekana baadaye, ni matokeo. So fear and trembling ni matokeo ya proof kwamba tumeokolewa. Kama kuna swali utauliza tafadhali, maybe usichanganyikiwe sana, but just as we continue najua utaelewa, but nifuatilie tu, nifuatilie. So nasema ukiangalia hilo neno hofu na kutetemeka, kwa kuogopa na kutetemeka, fear and trembling, linakuja baadaye, kumaanisha ni matokeo. Maanake kwa hofu na kutetemeka ni proof au ni ushahidi tu kwamba tumeokolewa. Ni proof ama ni ushahidi kwamba tumeokolewa. Tumeokolewa ni ushahidi kwamba tumeokolewa na Mungu anatenda kazi ndani yetu. Na Mungu anatenda kazi ndani yetu. So hiyo ni maneno pale imekuja, nimesema inakuja baadaye kuonyesha ni matokeo. Ni matokeo manake ni proof, ni ushahidi kwamba tumeokolewa na Mungu anatenda kazi ndani yetu. Haleluya. Mungu anatenda kazi ndani yetu. Na anatendaje kazi ndani yetu? Anaelezea mstari wa 12 katika mstari wa 13. Anaelezea mstari. Ukiangalia mstari wa 13, akaelezea mstari wa 12 kwa kusema, mstari wa 13 ya hiyo wa Filipi.
Anasema kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu
Sasa tunaye atendaye, anasema kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yetu.
kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa Kulitimiza kusudi lake jema.
So tayari tuna atendaye kazi ndani yetu. Kwa hivyo kusalisha katika utendaji huo ambao Mungu ametia ndani yetu. Nasema hivi, tayari tuna atendaye kazi. Si amesema kwa maana hiyo 13 amesema kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yetu. So nasema kwamba tayari tuna atendaye kazi ndani yetu. Tuna atendaye kazi ndani yetu. Kwa hivyo kama tunaye atendaye kazi ndani yetu, hivyo basi tunazalisha katika utendaji huo ambao Mungu ametia ndani yetu. Tunaye atendaye kazi ndani yetu. Hivyo tunazalisha katika utendaji huo ambao Mungu ameweka ndani yetu. So kuzalisha kwetu ama kutenda kwetu na kutembea kwetu kunakuwa halisi kwa sababu kunaye anayetenda kazi ndani yetu. So kama una get, anaona kama unanielewa. Amesema kwa maana Mungu ndiye atendaye kazi ndani yetu. Tuko Wafilipi 2:13. Kwa wale ambao wameingia. Anasema kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yetu. So nikasema tunaye atendaye kazi ndani yetu. Hivyo basi kusalisha ama tunasalisha katika huo utendaji wa Mungu ndani yetu. Haleluya. So utendaji wetu, mtembeo wetu, kutenda kwetu kunatokana na yule ambaye anatenda ama na kile ambacho kinatendeka ndani yetu. Haleluya. Hatung'ang'ani. So utendaji wetu ni kwa sababu kuna aliye anayetenda ndani yetu. Sio kama unakumbuka ile course alisema kuwaendesha. So he is the one who is doing it. Hallelujah. So na sisi tunazalisha kwa kile ambacho anatenda katika utendaji huo. Hallelujah. Ehe. Ama tunasema tunatoa, yani tunatoa ama tuna produce katika yule roho ambaye tayari yuko ndani yetu. Tunazalisha ama tunatoa ama tuna produce katika yule roho ambaye yuko ndani yetu. So kile ambayo tunafanya, utendaji wetu ni kupitia roho ambaye yuko ndani yetu. Haleluya. So sema kwamba muamini yoyote yule anakaliwa na roho ama amekaliwa na roho wa Mungu. Hiyo ni kitu ya muhimu. Kila muamini, every believer, kila muamini amekaliwa na roho wa Mungu ama anakaliwa na roho wa Mungu. Vile ambavyo nataka kusema ile kama amekaliwa ama anakaliwa na roho wa Mungu. Hivyo kama muamini yeyote amekaliwa na roho wa Mungu ama ako na roho wa Mungu, hivyo muamini yeyote anaweza kusalisha mtembeo kutoka katika huo utendaji ulio ndani yake. Nasema hivi, kila muamini amekaliwa na roho wa Mungu ama ako na roho wa Mungu. Hivyo basi, ikiwa kila muamini ako na roho wa Mungu, muamini yoyote anaweza kusalisha. Muamini yoyote anaweza kusalisha mtembeo. Anaweza kusalisha mtembeo kutoka katika huo utendaji wa roho ulio ndani yake. Haleluya. Muamini yoyote amekaliwa na roho. That's a very point, a very, a very, a very important point to take. Hallelujah. Hiyo ni point ya muhimu zaidi kwamba kila muamini amekaliwa na roho wa Mungu ama ako na roho wa Mungu. Na hivyo basi kama ni hivyo, kila muamini ama muamini yoyote, every believer, anaweza kusalisha mtembeo katika huo utendaji wa roho aliye ndani yake. Hallelujah. Kumbuka tunaangalia kujenga tabia za kiungu. That's why unaona sasa tunatiririka pole pole. Nimesema we are just laying a foundation. We are just laying a foundation. So tunajua tutafikia mahali tujue muamini anajengaje ama tunajengaje tabia za kiungu. So nimesema muamini yoyote amekaliwa na roho wa Mungu. Anakaliwa na roho wa Mungu ama ako na roho wa Mungu. Na hivyo basi kama ni hivyo, kila muamini ama muamini yoyote anaweza kusalisha katika huo utendaji wa roho aliyo ndani yake. Sema Mungu kutoka ile siku tulioamini ana utendaji ndani yetu. Haleluya. Kutoka ile siku tulioamini, from the day we believed the gospel, Mungu ana utendaji ndani yetu. Anatuendesha. Ana utendaji ndani yetu. Ile siku tulioamini, Roho akatukalia. Sasa hiyo ndio maana ile siku tulioamini, the day we believe, ile siku tulioamini pap, Roho wa Mungu akatukalia. Mungu alianza kuwa na utendaji ndani yetu. Alianza kutuendesha. Haleluya. Unakumbuka ile neno to cause, ile neno kwa Ezekiel 36:27. To cause, anasema I will put my spirit in their heart. Anasema and I will cause them. Sio kama unakumbuka. Mtu kama anaweza fika huko anasema nitatia roho yangu. Alafu anasema nitawaendesha. So ndio nimesema Mungu kutoka ile siku tulioamini ana utendaji ndani yetu. Anatuendesha. Kumbuka ile neno ambayo tuliangalia tukaona cause, tukaona ni ile hiyo neno cause. Kama unalikumbuka vizuri. Lile neno cause kama unakumbuka ni ashar kwa Kiebrania, ukumbuke hivyo. Tulisema hivyo last time. Neno apufa likimaanisha kukifanya kitu kiweze kuwa na ufanisi. Umefika hapo?
Ni Ezekiel 36:26 inasema, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu.
6:27. Na kuwaendesha. Sasa hiyo ndio neno nilikuwa nazungumzia. Na kuwaendesha, I will cause. I will cause. So nitawaendesha. So tukaona ni neno la Kiebrania ashal, ambalo linamaanisha kukifanya kitu kiwe na ufanisi. So ndio nimesema Mungu kutoka ile siku tuliyoamini ana utendaji ndani yetu, anatuendesha. Anatuendesha. So tangia siku ambayo uliamini, Mungu alianza utendaji ndani yako. Haleluya. Alianza kukuendesha. Praise God. Alianza kukuendesha hadi siku ya leo anakuendesha. So katika mstari huo wa 13 anaonyesha namna gani alichokisema kwenye mstari wa 12 kinatimizwa, kwamba kinawezekanaje. So nasema hivi katika mstari wa 13 ambao tumesoma, inasema mstari wa 13. Kumbuka tuko kwa Filipi 2, usichanganyikiwe. Mstari wa 13 anasema kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yetu kutaka kwetu, kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake njema. So nimesema katika huu mstari sasa wa 13 anaonyesha namna gani alichokisema kwenye mstari wa 12. Mstari wa 10 alisema, 12 alisema aje? Basi wapendwa wangu, kama vile mlivyo tii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. So mstari wa 13 anaelezea mstari wa 12 namna gani alichokisema hapo sasa kwa mstari wa pili, kutimiza kwa kuogopa na kutetemeka inawezekanaje? Ama vile ambavyo huo mstari wa pili unawezekana. Anasema unawezekana kwa sababu Mungu ndiye anayefanya nini? Anayetenda. Sio kama unanielewa. So mstari wa 13 anaelezea mstari wa 13. So ndio mtu anaibuka anasema utimizeni wokovu wenu, Work out for your salvation with fear and trembling. Anaanza vituko zake. Hata aendelee tu ajue unatimizaje huo wokovu. Anasema tunatimiza kwa sababu Mungu ndiye anayetenda kazi ndani yetu. Haleluya. So tumetimiza. Kama unaelewa sasa. I'm sure haujachanganyikiwa mahali. Ehe. So nimesema anaelezea vile ni namna gani huo mstari wa 12 unatimizwa ama unawezekanaje. Tunaweza tu kutenda kwa sababu Mungu amefanya hicho kimepatikana. Tunaweza tu kutenda kwa sababu Mungu amefanya hicho kimepatikana. Nini hicho? Utendaji huo umepatikana, maana anasema he will cause. Sasa ndiye anayetuendesha. Na hiyo 13 amesema Mungu ndiye anayetenda, ndiye atendaye kazi ndani yetu. Haleluya. So Tunaweza tu kutenda kwa sababu Mungu amefanya hicho kimepatikana. So huo utendaji is available. Utendaji ndani yetu it's available. Yaani umepatikana, unadhihirika, ni halisi. Haleluya. So tunaweza tenda kwa sababu already utendaji uko available. Si kama unanigeti. Haleluya. Ndio anasema ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kutimiza kusudi lake njema. Hiyo ndio sababu alisema hivyo. So tunaweza tenda kwa sababu already hicho kimepatikana. Sasa nakuelezea kimepatikana kwa sababu ndiye Mungu anayetenda ndani yetu, kutaka kwetu na kufanya kwetu kwa kusudi lake njema. Kwa lugha rahisi ni kwamba wewe huwezi kusalisha kile ambacho Mungu hajasalisha. Ni simple language. Kwa lugha rahisi ni kwamba wewe mwenyewe, wewe sasa binafsi, huwezi kusalisha kile ambacho Mungu hajasalisha. Meaning huwezi ukatembea katika mtembeo ulio sawa kama Mungu hajatengeneza huo mtembeo ndani yako. Huwezi ukatenda ilivyo sawa kama Mungu, meaning mtu ambaye si muamini hawezi kutembea katika njia zilizo sawa, ama hawezi jenga tabia za kiungu ndani yake, ama hawezi kuwa na tabia za kiungu ndani yake. Hallelujah. It is simple. Ni kama mfano, mimi hata kama naweza jaribu aje, siwezi kuwa na tabia za kike 100 kwa 100. Ni kweli ama ni uongo? Because I'm not a female. Hata kama nitajaribu, I will be just imitating, lakini siwezi kufanya tabia ama kuwa na tabia za kike. Hata kama kuna tabia mbili ama moja utaona maybe naweza vaa hata skirt, haina maana kwamba naweza imitate fully. Nakuwa tu najaribu jaribu tu kuimitate. So mtu ambaye hayuko na sio muamini hawezi kuwa na tabia za kiungu. Hawezi jenga tabia za kiungu. Haleluya. Hawezi tembea katika mtembeo wa upendo halisi. Maana kutenda kwetu kunatokana na anayetenda. So wewe unatenda kwa sababu already yeye ametenda. Sio kama unanielewa. So nimesema wewe huwezi kusalisha kile ambacho Mungu hajasalisha. Yaani kwa maana ya kwamba tunatenda kwa sababu Mungu ameweka huo utendaji available ndani yetu. Yaani kwa maana ya kwamba tunatenda. Kwa maana ya kwamba tunatenda kwa sababu Mungu ameweka huo utendaji. Shika. Yaani nasema hivi. Nasema wewe salisha kile Mungu hajasalisha. Yaani kwa maana ya kwamba tunatenda kwa sababu Mungu ameweka huo utendaji available ndani yetu. Sisi wenyewe tunatenda kwa sababu huo utendaji uko available ndani yetu. Haleluya. Hatung'ang'ani. Hatung'ang'ani kutembea na kama kuwa na tabia za kiungu. Yaani hatung'ang'ani kwa sababu it's available in us. Haleluya. Yaani unapatikana, huo utendaji unapatikana kwetu. Huo utendaji unapatikana. Tunaweza kufanya kwa sababu huo uwezo tayari uko ndani yetu. Hope unaelewa hilo. So in simple terms tunaweza, Kama unanielewa? Tunaweza kufanya kwa sababu huo uwezo wa kufanya uko ndani yetu. Haleluya. Huo uwezo wa kufanya already uko available ndani yetu. Umetengenezwa ndani yetu. Haleluya. Umefanywa ndani yetu. Uko available. Si kwamba unaenda kutafuta tafuta kwa juhudi fulani. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama hakuna wokovu au kama Mungu afanyi ndani ya muamini, hatuwezi sisi kutenda neno au jambo lolote. Nasema hivi, kama hakuna wokovu, kwa nini nasema hakuna wokovu? Uelewe katika wokovu ndio muamini amepokea.
Roho katika wokovu. At salvation ndio muamini kapokea Roho. So that's why nasema kama hakuna wokovu au kama Mungu afanyi ndani yetu, uelewe vizuri, kama Mungu afanyi ndani yetu, hatuwezi sisi kutenda jambo lolote. If God is not working in us, we cannot do anything for our own, on our own. Hallelujah. We cannot do anything on our own. Kama Mungu afanyi ndani yetu, basi sisi hatuwezi kufanya jambo lolote. Lakini tunafanya kwa sababu Mungu already anafanya ndani yetu. I hope it's clear. So kufanya kwetu ni kupitia ama ni kutokana na kufanya kwake. Hallelujah. So tunafanya kwa sababu amefanya ndani yetu. I hope iko clear. So ukumbuke tunaangalia kujenga tabia za kiungu. Kujenga tabia za kiungu. So tunajengaje? Au tunaendelea sasa kupata? We are just laying a foundation last time. Kama utaweza kurevisit, you can revisit part 1. So nasema hivi, tunaweza kufanya kwa sababu huo uwezo tayari uko ndani yetu. Eh? So nasema kwamba kama Mungu afanyi ndani yetu, hatuwezi fanya jambo lolote ama kutenda jambo lolote. Sio kama ni John, hata ukikumbuka ile John sio ni 15. Anasema tawi haliwezi kufanya nini? Mtu akimbia hapo, sio ni John 15. Kuna vile anazungumza pale. So kumaanisha tawi haliwezi produce kama halijashikamana na nini? Hakuna mtu amefika hapo kwa John 15, I think. Inakuanga? Maana nimesema.